Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia niko viwanja vya Sabasaba. Nagia sikukuu hizi za maonyesho ya biashara yawe yameanza. Watanzania wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuja kununua bidhaa mbalimbali na kuangalia biashara mbalimbali, lakini tunapata maoni kutoka kwa wadau wakubwa na wadogo kuhusiana na Sabasaba hii. Je, inafanana na mwaka jana au ya mwaka unaokuja iweje? Kaa na mimi Gabi Mtanzania na timu nzima ya Global TV. Hapa tunaye Gadizo pamoja na kameramani wetu Zakaria Master Gamondi. Anatupeleka moja kwa moja kwenye maoni ya wadau. Tena habari yako?
Salama vipi?
Fresh, nimefurahi kukuona hapa Sabasaba. Natamani kufahamu Sabasaba hii kwako imekuwa ya namna gani?
Ni sabasaba njema sana. Kati ya sabasaba zote zilizowahi kutokea, hii imekuwa sabasaba yenye mafanikio makubwa kwangu kuliko sabasaba nyingine zote.
Hizo zilizopita zilikuwaje?
Zilikuwa zimepoa, lakini hii ya mwaka huu namshukuru Mungu. Biashara zimekuwa nzuri sana, yani wateja ni wengi. Softena kumbe tunakubalika, nilikuwa sijui. Yani mwaka huu nimeona kumbe maskini Mwenyezi Mungu amenipa kibali tayari. Watanzania wanajua Softena ni nini. Watu wanatoka hata mkoani kuja kufata ofa za Softena. Kiukweli nimejisikia vizuri sana, ndio maana nipo hadi leo na nitakuwepo hadi mwisho wa Sabasaba. Sito, yani hadi mwisho tarehe 13 nitakuwepo.
Na tumeona baadhi ya wasanii wakitumia fursa ya Sabasaba kuweza kuja kuonyesha kazi zao na jinsi wanapokelewa na mashabiki zao. Kwako jicho lako limeona nini kwa wasanii?
Na mimi ninafurahi. Nafurahi, nimeona wanajituma, wanapambana. Yaani wasanii kiukweli ni wengi, sisi ni role model zetu. Yaani msanii akifanya kitu anaonekana. Binafsi mimi nimeona wasanii wanachokifanya na nimefurahi kwa sababu wanajituma na hawana matabaka, wanawapokea vizuri mashabiki, hawana ubaguzi, hawajisikii kama wasanii wengine, labda unakuta mtu anavimba lakini hawavimbii mashabiki. Nimeona wana upendo kwa mashabiki zao. Yaani mimi nimependa hilo.
Kuna kitu ambacho nimekiona kwenye mwaka huu kwa baadhi ya wasanii wakiwa kivutio kwa mashabiki na mashabiki wanalipia mpaka shilingi 2000 mradi tu wapige picha na wasanii. Komenti yako ni hipi katika hilo?
Mimi naona ni sahihi, lakini binafsi sipendi kuwatoza mashabiki pesa ili upige nao picha. Shabiki kama wewe ni msanii, ni Mungu amekupa hicho kibali na huyo shabiki ndiye amekufanya uwe msanii. Yaani ndiye amefanya ufike hapo. Sasa huyo aliyekuweka mjini haina sababu ya kumtoza pesa ili uweze kupiga naye picha. Kwa sababu wakikupuuza, yani mashabiki wakikupuuza, wewe sio msanii, wewe sio star, wakikupuuza manake ile hadhi wanayokupa ndio iliyokufanya wewe ukae kwenye hicho kiti. Haina sababu kwenye maonesho kama ya Sabasaba kuwatoza watu kiingilio cha kupiga, kuwatoza watu fedha ya kupiga na wewe picha. Sioni kama kuna logic yoyote katika hilo. Onesha upendo kwa mashabiki zako. Wamelipa kiingilio getini kuingia kuja kukuona, basi kuwa huru tu. Kwa nini umtoze mtu pesa? Sioni kama ni uungwana sana. Sababu hapa tayari watu washalipa kiingilio getini kuja kuwaona mastaa wao na nini. Kwa hiyo ni vema tu ukawasabilia kiuhuru kabisa bila kuwatoza chochote.
Jana bodi ya filamu ilimuita AUNTY Ezekiel kwa ajili ya picha mjongeo ambayo aliposti kwenye mtandao wa Instagram akitangaza biashara yake, lakini picha ile ilikuwa ikionyesha baadhi ya maungo na Aunty alikiri kwamba ametenda kosa na kusamehewa. Labda komenti yako ni ipi kwa wasanii ambao mara nyingi wanavunja sheria za Baraza la Sanaa, kwa maana ya baraza bodi ya filamu, na kukuta wanaingia kwenye hatia na kuitwa na bodi?
Mimi naona tu wakome, kwa sababu kama mtu unatangaza biashara, sio lazima ukae utupu au uoneshe sehemu ya kubwa ya mwili wako ikiwa wazi. Unaweza ukausitiri mwili na bado ukaonekana, biashara ikatangazika na ujumbe ukafika kwa walengwa. Kwa hiyo wasifanye vitu vya ajabu, wakatembea utupu, wakavua nguo, wakafanya mambo ya kuonesha maungo yao mengi kwa uwazi, kwa kigezo kwamba wanatangaza biashara. Kuna mipaka yake na sheria za Baraza la Sanaa la Taifa wanazijua. Kwa hiyo mimi naona ni vyema wapite humo humo kwenye hizo sheria. Ukifanya kitu angalia na madhara yake, angalia na je uko sahihi. Kwa hiyo sio kila kitu useme unatangaza biashara, unatangaza biashara, hapana. Pita kwenye misingi ambayo haimomonyoi maadili. Onesha kama unaonesha kitu, onesha ubora wa kitu bila kuvunja mipaka, bila kuvuka mipaka au kuvunja sheria zilizowekwa na wenye mamlaka.
Tumeona kwenye mtandao mwanadada anaitwa Bonge la Dada ambaye alionekana kwenye video ya kwenye ngoma ya mtu mzima Mbosso Khan akisema kwamba msanii ambaye anatamani kufanya naye kazi kwa karibu sasa hivi ni ALIKIBA, na ALIKIBA kama akajibu kitu kizuri hivi kwake.
Unaiona kwamba dada huyu anaweza akaja kufanikiwa kufanya kazi na ALIKIBA akatimiza ndoto yake ambayo imekuwa ni hamu kubwa kufanya kazi na msanii mkubwa kama ALIKIBA?
Naona atafanikiwa kwa sababu binafsi kwa ninavyomjua ALIKIBA, maskini kaka wa watu ana roho kubwa, ana upendo. Binafsi mimi yule bwana ameshanionyesha wema wake kwangu, licha ya kuwa ilikuwa nyuma ya kamera, lakini ninaona support yake kwangu, support yake kwenye biashara yangu ni kubwa. Ni kubwa sana. Huwa namshukuru tu kwa message tunawasiliana, lakini support aliyonionyesha kwenye kazi zangu ni kubwa. Ana moyo mweupe, ni mtu mzuri, hana kinyongo, hana hiana. Naamini hata akimsikia hivyo bonge la dada atampa nafasi na ninatumaini atatekeleza. Hanaga roho mbaya. Ni mtu wa watu, ni mtu mzuri. Kwa wasiomjua ALIKIBA wasimseme vibaya. Kaka watu ana upendo sana. Binafsi amenisupport sana kwenye biashara yangu. Yuko positive na biashara yangu, ni shabiki yangu. Yani nampenda. Tumekuwa tukifanya mengi na ninaamini naye pia ananipenda kwenye kazi. Yani amekuwa akinisupport sana hata kama sio bayana, lakini binafsi najua mchango wake kwenye biashara yangu. Kufika hapa mimi kama Softena pia mchango wake umo. Mimi huwa namshukuru sana. Ni mtu mwema na hata bonge la dada atafaidi sana, atamfaidi kwa sababu hana kubwa. Ni mtu ambaye ni wa kujishusha siku zote na ni mtu ambaye ni msikivu siku zote.
Riyama, ukaribu wako na wewe unaunganishwa na nini hasa?
Kilichoniunganisha mimi na Riyama ni nadhani ni chemistry tu. Yaani tulijikuta tu tunaelewana. Riyama ana upendo. Yaani ni mtu ambaye hana, wakati mwingine Riyama anaweza akanisalimia, yani akatuma message kwangu. Mimi kutokana labda niko na mambo mengi nikaja kuiona baadaye. Hajawahi kunikasirikia. Yaani kazi ndo zilituunganisha. Nakumbuka awali mimi nilimtafuta nikamwomba tufanye kazi pamoja, wala hakunitajia gharama kubwa. Yaani ni mtu ana upendo, aliamua tu kujitoa akaniambia mimi na wewe ndugu yangu hatushindwani. Akajitoa kwa ajili yangu, tukafanya kazi, lakini tumekuwa sasa kama ndugu. Yaani ni zaidi ya ndugu Riyama. Kwa hiyo ana upendo. Wakati mwingine yani hasabii makosa, wakati mwingine namkosea kama mdogo wake, lakini Riyama amekuwa akinisamehe na tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ana upendo na biashara ndo zilituunganisha. Nilimtafuta tufanye naye kazi na hakuwa na hiana kwangu.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware, sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.